Kwa majina naitwa Maynard Max. Mimi ni mwanzilishi na mkurugenzi wa East Africa Racket Sport Club. East Africa Racket Sport Club ni kampuni ambayo inajihusisha na michezo ambayo ni kama tennis, badminton, squash na pickleball. Na kampuni yetu imeanza mwaka 2019 na sisi tunafanya hususan kutengeneza, kuongeza na kufanya awareness ya michezo kwa rika zote, kwa watu wazima na watoto. Hii Tanzania Open Pickleball Tournament ni tournament ambayo inahusisha zile nchi zote ambazo zinafanya pickleball ambazo ni Rwanda, Kenya, Burundi na Kenya, yeah.
Na Uganda.
Na Uganda. Yeah. Yes, mwaka huu tumeweza kuanzisha Tanzania Pickleball Association ambayo ni chombo ambacho kina represent Tanzania kwa huu mchezo wa pickleball ambao ni kitu kimojawapo ambacho ni muhimu sana ili kuweza kufanya kucheza huu mchezo kimataifa ambayo ni kama hiyo African Games.
Huu kimataifa. Na
Lazima ili kuweza kuwa registered katika All Africa Games lazima uwe unajulikana na Tanzania Pickleball Association ambao ni sisi, na pia lazima upitie training kwa muda mfupi kabla kwenda ku present na kuweza kusimama kama mtu kutoka Tanzania. Tunashukuru sana Watanzania wameweza kusimama na kuweza kufika mpaka semifinali katika kategori zote, na kwa asilimia kubwa sana tunaona kuna uwezo mkubwa sana wa sisi wa Tanzania kushinda mbele ya washindani kutoka Kenya, Uganda na Rwanda. Nashukuru sana Watanzania kwa asilimia kubwa sana wameonyesha upinzani mkubwa sana, kwa sababu mpaka sasa tunaongoza katika ushindani na kategori ya semifinals na katika kategori ya men doubles na men singles, na kwa asilimia kubwa tunaonyesha kwamba tutashinda huu mchezo. Ili Mtanzania kujiunga, ofisi zetu zinapatikana Masaki. Tuna social media ambayo inajitangaza zaidi kwa ajili ya kuwavutia Watanzania, na tuna provide training kwa ajili ya rika zote, watu wazima, watoto. Na kikubwa ambacho tunakiangalia ni kukuza huu mchezo katika asilimia kubwa sana kwa Watanzania, kwa sababu huu mchezo ni wa kwetu, na pia tunataka tuwe tunafanya mashindano na tuwe tuna representatives kutoka Tanzania kwa namba ambayo kubwa sana.
Ni watu
Hapa sisi kwa watoto tuna emphasize kuanzia umri wa miaka 5 na kuendelea, na kwa mtu mzima, hata mtu mzima wa miaka 60 na 70 anaweza kujiunga nasi. Tuna coaches na tuna instructors ambao wanaweza wakaufanya huu mchezo ukachezeka kwa rika lolote, hata kama ni mtu mzima ambaye labda anashindwa kufanya movement baadhi, anaweza kufanya huu mchezo kwa sababu huu mchezo ni friendly na ni mchezo ambao umetengenezwa kwa ajili ya umri zote. Na pia makocha wetu pia wamejikita katika kutengeneza huu mchezo na kufanya kwamba uweze kuchezeka kwa hali yoyote.
Kwa kiwango cha juu.
Can I?
Habari yako, mimi naitwa Hussein Dewji.
Na mimi naitwa Fatma Dewji.
Dewji. Tunacheza hii mchezo wa pickleball. Hii ni international event, ilianza Ijumaa wiki hii. Mi jana nilicheza men's doubles, tumefika finali na tumefungwa na timu ya Tanzania, na ilikuwa watu wa Kenya walikuja, tuliwafunga semifinal. Hii ni kitu kubwa ambayo imefanyikiwa kwa ajili ya Tanzania.
Na hii mara ya kwanza mi nacheza mechi, so najitahidi. Naona nilikuwa na practice wiki moja tu, so tutaangalia tutaendaje mbele.
Hii mchezo sasa hivi yani imepanuka sana tangu walifungua hii facility hapa. Tumepata sasa wachezaji wengi sana wameanza kucheza hii, na tunataka tu promote hiyo sport ile hata watu wa Tanzania inshallah waanze kucheza, na next year kuna All Africa Games ipo Ghana, tutakuwa na wachezaji wengi watoka Tanzania waende kucheza pale, watu wa gymkhana, wachezaji wa tennis ambayo Ni inakuwa rahisi yao kucheza hii kwa sababu ni similar na tennis.
Yeah.
Ndio tunataka wao sasa waanze kufanya mazoezi, tuende pale Ghana tuchukue trophy turudi Tanzania.
Yeah. Asante sana.
Ya ilikuwa ya Tanzania ni Tanzania.
Yeah.
Mara hii Tanzania imefanya vizuri sana, ukitoa men singles wamefika wote finali Tanzania. Ukichukua women singles kuna Tanzania moja, Kenya moja. Men's doubles wote wa Tanzania, women's doubles wote wa Tanzania. Ina maana mara hii tumefanya vizuri sana. Mi nilienda kucheza Kenya mwaka huu kucheza doubles. Sisi tukifika pale sisi tu wenyewe tulishinda men's doubles. Yaani yote vingine vyote walishinda Kenya. Ina maana tumeongeza nini uchezaji wetu, tume improve game yetu. Sasa Watanzania wapo wazuri kwenye hii mchezo.
Ndio. Yeah. Sasa unajua mi kutoka mdogo tulicheza tennis na squash, na hii ni katika familia moja. Ni rules yake ni tofauti kidogo, lakini ni familia moja. Ili unajua mimi najua kwamba ukitaka ku practice lazima ufanye competition na u take part katika competition ili uweze kuzaidisha nini skills yako.
Pickleball.
Pickleball.
Mi naona kwamba kwanza ni kufika, tuna makochi hapa wengi, anaweza kafika akaanza kwanza kujua kupiga mpira, alafu pole pole ajue ni rules za hii mchezo inakuwa vipi, kwa sababu sio sawa na tennis, ina rules yake yenyewe, na hiyo akijua pole pole ndio atajua sasa strategy ya kucheza.
Yeah.
Kila mchezo ina strategy.
Yeah.
Ukichukua mpira ina strategy, ukichukua sport yoyote ina maana ataanza kuzoea vipi kucheza, nini kufanya. Yani sasa because hii ni sport mpya, wanajaribu kupromote Afrika nzima. Ina maana itakuwa na qualification watu wa Tanzania ambayo wataqualify kuenda pale, alafu tutakuwa na naona itakuwa countries, yani nchi nyingi sana Afrika ambayo watafika pale Ghana. Itakuwa mara ya kwanza na itakuwa kitu kubwa.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Sawa.
Asante, nashukuru.
Sawa, asante sana. We came from Kampala, Uganda, where we play to compete. These are the best courts around. Tanzania is super lucky to have this establishment here and these courts and the organization and the people and this high level of competition that we just had to come out and compete and enjoy this weekend.
Yeah, I would like to say thank you to the organizing committee of the East Africa Pickleball Courts and Club. Kar Ali, you did a fantastic job. This is a wonderful event. The number of teams is fantastic. The community came to support and watch and cheer on the team. So the vibe is fantastic. It's phenomenal. And we're really looking forward to seeing this continue to grow and to come back and compete again in the next Tanzania Open. Thank you.
And we've competed in Kenya and Uganda, and this is by far the highest level of competition.
Yeah, great level competition, great players.
It's a great tournament, strong, high level of players, and it's only going to grow from here, so well done.
Yeah, thank you.